Mimi kupitia kusema ukweli huu unaosema, sio mara moja, nimekutana na changamoto nyingi. Mimi na chombo changu cha usafiri nafanya kazi ya kusafirisha abiria na mizigo kutumia Probox. Kupitia kusema ukweli kwa kuwatetea wananchi wa kijiji chetu tunachotoka na kata hii na mkoa mzima wa Katavi, nimepata changamoto mheshimiwa. Mara ya kwanza ni kweli nakiri, kwa sababu kusema kweli ni mpenzi wa Mungu, nilikamatwa na TFS, nilikuwa nimebeba mkaa, kimsingi ni kosa, nikapelekwa sehemu inayostahiki, tukazungumza lile jambo. Mwisho wa siku napokuja kuwalaumu TFS ni sehemu moja tu, walishindwa kufikia wakati kutekeleza sheria, kwa sababu kosa lililofanya na sheria inaelekeza adhabu. Kuna kwenda mahakamani hapo. Nimebeba mkaa gunia 8 kwenye Probox na kwenda TFS wananiambia nataka nilipe faini milioni 5. Sasa nalipa milioni 5, gari yangu nimenunua kwa thamani ya milioni 17. Nalipa milioni 5, na kazi ninayofanya ni ya kubeba abiria shilingi 3,000 nauli kutoka hapa kwenda Mpanda. Hiyo milioni 5 naipata wapi ya kutoa chombo kama hawataki kunitaifisha? Lakini sheria 88 na 89 ya TFS, ukikamatwa na mazao ya misitu hususan mkaa, unakutwa na makosa mawili. Kwanza, umepokea mazao ya misitu bila kibali, na pia umeyasafirisha. Makosa mangapi? Mawili. Adhabu yake sasa kwa makosa hayo, na watu wa TFS wako hapa watakuja kutoa ufafanuzi kama ni wa kweli. Faini yake kwa mzigo iliyobeba isiwe chini ya 100,000, maelekezo hayo, na isiwe juu ya milioni 1. Milioni 5 inaingiaje? Nikasema jamani, siwezi kuilipa, labda kama mnataka mchukue gari yangu. Nikarudi nyumbani na bili, wakapunguza bili, wakaniprintia bili ya milioni 3, bado haipo kwenye sheria hizi zinavyofafanua. Nikarudi nyumbani nikakaa, nikakufa njaa, nikabaki kuwa naomba kwa sababu ndio kazi yangu. Mwisho wa siku nikapambana. Baba yangu mzazi mstaafu leo Amos alinitumia nini milioni 1, nikaenda nikalipa pale, sina hata 100. Gari imekaa miezi miwili TFS, nikalipa nikatoa gari. Juzi hata miezi miwili haijaisha, inaniuma sana, wanataka kuniua na njaa. Nimeshikwa tena na mawe. Mawe kubeba ni makosa, mawe kubeba ni makosa. Mpaka leo gari iko polisi pale, watu walionishika ni watu wa TANAPA. Mpaka leo haijulikani kesi inaenda mahakamani, kesi inaenda wapi sijui. Leo ni mwezi wa pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakula nini? Kazi yangu ndio hiyo, na pale nilipo ndani sina chochote, sina kitu hapa mfukoni, sina hata 100. Kila kitu amebeba. Sasa nini? Gari yangu ndio ujira wangu. Leo mimi niende wapi? Nimepakia mzigo wa mawe nje ya hifadhi, jiwe la Simba hapo. Ikikupendeza, najua unaelekea hada Mpimbwe, utakwenda kupona jiwe la Simba, iko nje mipaka hifadhi, TFS na TANAPA. Nimekuja kushikiwa kadaya kako hapo ambako mkuu wa mkoa kalimshindisha siku nzima, alijaa mafuriko na daraja ikiwezekana, kimpendeza Mungu, tunamwomba Mheshimiwa Samia atujengee na hiyo daraja liko hapo. Kwa hiyo naomba unisaidie Mheshimiwa Waziri.
Haya haya, nimekusikia. Tukitoka hapa, anayeshikilia hiyo gari mpeni gari na mawe yake, tulimaliza hilo. Nani ameshikilia? Iko wapi? Iko kwa nani?
Gari ipo polisi pale mpaka saa hizi.
Iko sehemu gani? OCD iko wapi? OCD iko wapi? Kituo gani? Kamanda, mkitoka hapa waelekeze wakampatie gari hiyo na mawe yake. Haya, jambo la pili, nimepokea ile la uvuvi. Tuko na naibu waziri wa maliasili. Mheshimiwa naibu waziri, hebu njoo tupe maelezo ili likoje.
Sitalike oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye!